Hivi Sheikh Muhammad Kusoma, laka 7 daqaiq, dakika 7 usogee hapa, dakika 7 na Aiwa TV anazihesabu dakika hizo. ZBC2 wema unaoendelea unaonesha live tukio hili. Takbir!
Bismillah, alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bi maulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mheshimiwa Samahat Mufti Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana hafidhakallahu wa raak, na viongozi wote, mawaziri wetu na mashekhe wa mikoa wote na Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa mfungo sita. Huu ni mwezi ambao kwamba wa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu watakiwa Waislamu wafanye nini? Tunakwenda kwa al-Imam Ibn al-Hajj al-Maliki kwenye kitabu chake Al-Madkhal mujalladi wa kwanza ukurasa 361. Tumswalie Mtume Muhammad. Anasema yajibu alaina an nazdada fi shahri Rabiul Awwal min al-ibadati wal khair shukran lilmaula azza wa jalla ala ma aulana min ni'amihi al-azim wa a'zamuha miladul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu watakiwa Waislamu wafanye bidii, wazidishe ibada, wazidishe kheri, wazidishe neema, wazidishe furaha ya kufurahikia Bwana Mtume Muhammad. Nyoyo zime kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zime Allah ulimwengu, ya Allah Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa, ni Lailatul, leo ni Lailatul. Wasia wangu nawapa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Twende katika Sunan wa Abi Daudi, hadithi nambari 1047. Tumsalie Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema, akthiru alayya min as-salati fi lailati jumaa, waja wangu leo zidisheni kumsalia Mtume sana, zidisheni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna salatakum ma'rudatun alayha, swala zetu na salamu zetu afikishiwa nani? Ya Nabi salamu alaika ya Rasuli Habibi ya Rasul Allah salam. Jamani, mswalieni Mtume Muhammad, tusiwe kama tusishindwe na mawe. Mawe alimswalia Mtume jamaa, mawe yalimswalia Mtume. Sahihi Muslim 2277, swalie Mtume Muhammad. Hadithi jamani, mawe yalikuwa yakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio usiku wake, salamu zako anafikishiwa Mtume kaburini. Bwana Mtume yuko hai kule. Al-anbiyau ahyaun fi kuburihim yusalluna, mitume wapo hai makaburi, salamu zetu waziona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, neema kama hii, ndugu yangu Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akuhifadhi. Baraka hii ni baraka kubwa, na si wewe, ni wazee wako. Ruba qaim fi dhilli naim, hawa ni wazee ndio wanafanya kazi shekhe, na wazee wako leo wanayaona haya. Sheikh Abbas, Sheikh Ramadhani anayaona kule. Ushahidi Alhawi lilfatawa mujaladi wa pili ukurasa 207. Tusalie Mtume Muhammad kwamba babako anayaona haya ndio akafaulu. Mlango ilmu lmauta biahwali lahyai, maiti wanajua hali zetu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anasema inna amalakum turadu ala aqaribikum wa ashairikum, amali zote hizi maiti zetu wanaziona ndugu zangu, kina Alhabib Said Ali Badawi wanayaona haya mambo walioyaweka ni mazuri, wanayaona. Fa in kanu khairan, ikiwa ni wazuri, istabsharu, wafurahi kaburini kule. Ndio haya leo. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe amani, Mwenyezi Mungu ambariki mufti wetu, ambariki rais wetu, ampe ushindi katika uchaguzi wake, na mawaziri wote na wote mliokuja. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe furaha. Kila asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri, asiyekuwa na mume Mungu ampe mume wa kheri,